Mimi sina mpinzani. Si nimekwambia hapa sina mpinzani. Mimi mtu ambaye anategemea nilikuwa mpinzani ameshajifia, ni hoi bin taabani. Na nataka nikwambie, yani habari za nakupa hii kama siri yako sasa, za chini ya carpet. Anatangatanga, mara anatafuta jimbo Hai, mara sio anatafuta huko Dar es Salaam, mara sio anakwenda huko sijui wapi.
Huyu nani? Lema.
Kwa hiyo Lema anatangatanga, hayuko duniani wala hela hayuko.
Nani Lema?
Kwa hiyo sasa mimi kwa mtu ambaye kwa kweli hana ushindani, hana mvuto, ni mtu ambaye anapenda mteremko, kwa sababu wewe niambie, kwa mfano sasa hivi hapa Tanzania kuna shida gani? Si uhuru upo, mnasema kila mahali, mikutano inafanyika kila mahali, mbona familia yake ameiacha inakaa huko nje? Sababu anataka dezo, anajua akija hapa atatakiwa alipe ada, atatakiwa ahudumie, kwa hiyo anataka mteremko, kwa amewaacha kule. Na mimi nawashangaa hata ambao wanakubalia wakae, kwa sababu Arusha hakuna shida. Hivi kama kweli Arusha kuna matatizo au Tanzania kuna matatizo, wa kwanza kuathirika si angekuwa ni yeye? Lakini yeye yuko anafanya mikutano yake, anafanya shughuli zake, anakwenda kila mahali, lakini familia yake ameificha kule kwa sababu yuko huko, yuko likizo tu huko, yuko likizo, anakuja likizo kama hivi, anapiga anakaa anapiga piga picha maeneo mawili matatu, akishamaliza anazituma kule ambako ameweka watoto, alafu anarudi kule.
Yeye amekwambia watoto wake ye amekwambia hawalipii ada.
Unajua kule alipokaa wanapatapata pia kidogo, wanapata namna ya kuishi kidogo. Kwa hiyo hata ukiona anakuambia kwamba sasa hivi sina shughuli ya kufanya na hakuna biashara ambayo anafanya inayoonekana inayojulikana. Kwa hiyo anakwenda kule tu anachukua cha juu alafu anakuja kuishi.
Lakini yeye amesema ana uwezo wa kukuajiri wewe.
Yeye mwenyewe hana ajira, hana shughuli ya kufanya.
God bless Lema.
Kama jina lake ni God bless na ni jobless. Sasa hivi hana shughuli ya kufanya, ndio maana kila akikaa anawaza tu kwamba atafute kazi nyingine, kwa sababu anaamini kwamba hii ni kazi. Kwa hiyo mimi nikuombe tu bwana, kama ni rafiki yako umshauri kwamba Rais Samia ameweka mazingira mazuri sana katika siasa, katika uchumi na katika maisha. Asiwatesi wale watoto kwenda kukaa kule nchi za watu bure. Kama ni mteremko ameshaupata tayari, arudishe watoto nyumbani, waende kule kwa babu zao kule Moshi, waende wakajifunze vizuri Kichaga, waje pale Arusha, sisi tukae nao kama ndugu zetu. Wajomba wengine wale, mimi kwa sababu Lema ni mjomba wangu, wale pia ni ndugu zangu. Asiwatese kwa sababu ya maslahi yake binafsi ya kisiasa. Unajua, ukishamuona mtu anatumia maslahi ya kisiasa kuitoa kafara familia yake, huyo mtu anatakiwa hata kwa Mungu aweze kuombewa. Leo Mbowe yuko hapa, yeye na familia yake na hawana changamoto yoyote. Wenzake kina Heche wako hapa na familia zao, hawana changamoto yoyote, na viongozi wengine. Yeye kinachompeleka huko ni nini kama sio kupenda mteremko? Na hiyo tabia aliyokuwa nayo sio tabia ya Wachaga. Wachaga, sasa mimi Wachaga ni wajomba zangu, ni watu ambao ni wapiganaji, ni wapambanaji, ni watu ambao hawapendi dezo.
Wewe amekwambia kwamba huko ambako familia yake ilipo hawahudumii,
Unapata dezo kule, wewe hujui kwani? Kule unapata dezo.
wanapata dezo kwa namna gani?
Ametafuta tu sarakasi zake hapa, amekimbia kimbia, amefika huko. Sasa amekuja mama amemwambia, sasa jamani, mimi nimekuja na 4R. Nataka tukae pamoja, tuendeshe mambo yetu, nataka niendeshe nchi kwa amani, sitaki changamoto na mtu. Basi wewe kama unasema ulikimbia kuna changamoto, leo changamoto hakuna, mbona urudishe familia kama upendi mteremko? Kwa hiyo kinachomsumbua yule bwana, anapenda dezo, anapenda mteremko.